Shami, nashukuru.
Nenda, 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 nenda. Na unikome, ukome kama ulivyokoma ziwa la mamako. Mbwa mkubwa wewe.
Natangaza hadharani nimekinai, nimekinai umaskini wangu, na hapa sitodhalilika, nikauza utu wangu.
Sihitaji kuzungumza na wewe na wala sihitaji unisogelee. Shami, kichefuchefu siko mwanamke mjamzito peke yake tu, kinaweza kumkuta mtu yeyote yule, ila kwa sasa wewe kwangu ni kichefuchefu Shami.
Usiseme hivyo mume wangu. Yule ni kibaka mmoja tu.
Natangaza hadharani nimekinai, nimekinai umaskini wangu.
Hansi. Jamani, sasa mimi.
Mchuchu mchuchu bebebe baby mama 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 kija kwema.
Hebu niache na wewe, sipo sawa.
Au kwa sasa sawa kivipi mpenzi? Eh?
Hivyo unisikia au unielewi? Nimekwambia sipo sawa, naumwa. Yaani wewe kila ukikutana na mimi ni kunitania kunitania. Nimekwambia leo niache, sipo sawa.
Jajaja jamani popopo pole. Nini tatizo?
Naomba tu niache. Maana huko nilipotoka nina majanga. Nilikuwa ninatembea nikadondoka njiani. Yaani ni mdada tu wa watu mmoja aliniona nimedondoka hapo ndo akanisaidia.
Tututu tumbo. Dakika ya mwisho ndo mama ndo maana unasumbuliwa na tututu na tumbo popopo. Pole mama mampenzi. Sikiliza tututu twende nikupeleke nyumbani.
Hivyo akili yako haifanyi kazi eh? Wewe mimi si nikwambia ukae mbali na mimi? Haya, unataka unisindikize. Mume wangu akikuona?
Sasa nitakuachaje wakati mgonjwa? Twende mimi nitakuacha kaka karibu na nyumbani sasa sawa? Twende.
Hamna, wewe niache nitajikongoja mwenyewe.
Twende. Twende nikusindikize tatizo wewe mbishi hebu twende huko.
Na vipi kuhusu kafara ya Zuhura? Naona mpaka leo kimya.
Zuhura, ninachokifahamu kuhusu Zuhura, Zuhura mbona alikufa muda mrefu, na kifo cha Zuhura kilisababishwa na Kashambe, na kinachoshangaza umauti wa Zuhura ulimkuta kabla ya kifo changu.
Karibu.
Zawadi,
Wewe ni nani? Na umejuaje jina langu?
haipaswi kufahamu mimi ni nani, na sijaja kwa ajili ya kujitambulisha jina langu, ila nikuja kukwambia kitu hiki kimoja. Nahitaji nikuue kama nilivyomuua mama yako mzazi.
Da Zawadi, unajua mimi nina matatizo na nikijaribu kukutazama wewe inaonyesha kabisa una matatizo mengi kuliko mimi. Sasa mbona upo katika hali hiyo dadangu? Na sifurahi. Yaani katika maisha yangu sikubali nikiwa nakuona katika hali hiyo ya mawazo. Una shida gani?
Kaka, kwa nini kuniambia ukweli kuhusu kifo cha mama kilikuwa cha mauaji?
Sawa. Inapaswa mimi niweze kukwambia tu kweli. Mama alifariki, na kwenye kufariki Tulipata bahati tu ya kuliona kaburi lake. Ndiyo. Na katika hilo kaburi, dadangu, huwezi kuamini, mwili wa mama hamna. Mimi mwenyewe binafsi inanichanganya, inanizuzua. Kwa hiyo wewe acha tu. Na ni nani ambaye ameweza kuleta hizi taarifa?
Mimi simjui, ila alikuja hapa akaniambia kuwa mimi zamu yangu kufa.
Nikute hofu na mashaka, sawa? Hakuna kipenzi ambacho kimebakia kwenye moyo wangu ukimwacha mamangu, ukimwacha Shamimu, ni wewe dadangu. Nakupenda sana na nakuahidi hakuna jambo lolote baya linaweza kutokea juu yako. Kwa hiyo nyamaza kulia. Ukilia unaniliza, unanikumbusha ukiwa. Dada Zuena, nyamaza we. Sawa? Usiwe katika hali hiyo, kwa sababu unavyozidi kulia unajitafutia matatizo, kichwa kitakuuma. Vipi lakini umeshakula?
Huyo mtu alivyokuja nilikuwa nasonga ugali, na unajua hapo ulipopaacha mboga hakuna.
Sawa, hakuna kilichoharibika. Fanya unavyofanya. Kachukua hata dagaa kumagia. Ya, tuweze kula hapo, si unajua kwa mama Ali pale chini pale. Kachukua dagaa tuweze kubonyeza.
Sawa kaka.
Sawa.
Zawadi,
Wewe ni nani na unahitaji nini kutoka kwangu?
bila shaka wewe ndo binti unaotakiwa kufa, si ndio?
Lakini mjomba, ipi sababu ya mimi kutaka kufa?
Wakati ukifika utajua kwa nini unatakiwa kufa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Cha kustaajabisha, kafara ya Zuhura haikufika mikononi kwangu.
Hapo sasa sina kingine chochote ninachokijua. Inawezekana tumezungukwa.
Na kipi kilichokuleta hapa?
Tayari nimemuua mdogo wangu. Nimemwaga damu inayonihusu, damu yenye kuniumiza. Nahitaji mwili kamili ili nilipe kisasi juu ya yote niliyofanyiwa. Lakini kama haitoshi, nahitaji kumlinda mke wangu kipenzi ninayempenda. Lakini pia yeye ndio funguo ya kiza ambayo wapinzani wetu wanataka kumtoa kafara ili watuzidi nguvu. Sitaki wafikie huko. Tafadhali naomba unisaidie ni upate mwili kamili.
Leo saa 9 kamili usiku natakiwa tukutane tunapokutanaga kila siku, ndio utapata mwili kamili.
Sawa, nitashukuru sana.
Unaweza kwenda.
Sasa mama yangu, nimepata taarifa kutoka kwa Mabuti. Ananiambia kuwa sasa hivi mama yetu umebadilika sana. Na sio kubadilika tu, bali umekuwa na tabia mbaya. Tena tabia mbaya yenyewe ni tabia ya uchawi.
Wifi!
Hebu niambie hii imekaaje kaaje mama?
Umesemaje wewe? Mimi na tabia ya uchawi, si ndio eh? Hivi wewe ili bichwa lako hili lina akili sawa sawa? Wewe uko timamu wewe? Hivi wewe una ugonjwa wa kiasi gani? Umekuja hapa kukaa kwa mama yako. Leo hii unaanza kuchukua maneno ya upumbavu na mjinga mwenzio anakujaza ujinga, upumbavu. Sikiliza nikwambie wewe mtoto. Kwambie kama ndo umefika hapa kuja kuyajenga na huyo mshenzi mwenzio kwa sababu ya kile chumba chako nimekukataza kuingia, wewe leo unaanza kuletea mambo ya unukunuku, nakwambia koma.
We. Nani huyu?
Umeona lakini? Hiki naona ndo ulichokuwa unakitaka. Wewe mimi si nilikwambia uniache. Umeona sasa kilichonikuta?
Kwani nani yule?
Umjue, yani hapo ninavyokuambia, anapotoka hapa anaenda kumwambia kaka yake. Yaani mimi kila siku Papushka nakwambia achana na mimi, achana na mimi usikii. Sasa ona.
Hawezi kupunguza munkali. Hawezi kumwambia wewe tulia.
Wewe una uhakika gani hawezi kwenda kumwambia? Lakini Papushka kila siku nakwambia achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi usikii. Haya ona ulichokuwa unakitaka naona ushakipata.
Lakini si nilikuwa nakusindikiza wewe mgonjwa. Kausha tulia.
Tena ukome kama ulivyokoma ziwa ulionyonya hili. Mbwa na nusu wewe. Laiti kama mimi ningelikuwa mchawi, wewe na huyo mbwa mwenzio msingepona. Sawa? Ningekuwa nimeshawatafuna. Mbwa mweusi paka blue piskali we. Nguruwe mkubwa mjinga we.
Lakini mimi si nilikwambia, lakini Babushka wewe si nilikwambia usitembee na mimi, achana na mimi, ukiona ukikutana na mimi kaa mbali na mimi, lakini usikii. Haya angalia, lazima aende akamwambia kaka yake. Lazima, yani ninavyokuambia lazima aende akamwambie. Unategemea mimi nitaenda kujieleza nini? Eh? Unategemea mimi nitaenda kujieleza nini kwa mume wangu Babushka? Ushaniharibia yani. Yaani ushaniharibia kila kitu, ushaniharibia maisha yangu. Sasa naomba unisikilize. Kuanzia leo na kuanzia hivi ninavyokuambia. Baba ukae mbali na maisha yangu. Kaa mbali na maisha yangu. Sitaki unizoe na ukiniona ufanye kama unijui.
Mama Kija. We mama Kija.
Wewe unaweza kuja kuniambia maneno kama hayo? Alafu mimi mama yako nimekuzaa. Unakuja kwa ajili ya mgongoti wako ndio unanifanya uje kuninamia mimi. Na wana kuuliza wewe ni mchawi. Hivi ningelikuwa mimi mchawi, wewe na huyo paka mwenzio mngepona? Ningeacha kuwatafuna nyie, mashetani nyie. Na huyo alokuambia basi yeye ndio mchawi, sio mimi.
Sasa itakuwaje? Hawezi kusema bwana. La, lakini natetea mtoto wangu si kiumbe changu. Kwani makosa vibaya? Mimi nimemsindikiza tu. Akifukuzwa naweka ndani mapepepe mapema. Hakuna ubaba ubaya hapa. Ubaya watautaka watu. La, lakini hakuna kibaba kibaya nicho kifanya. Potelea mbali. Mapepepe mapema.
Toka hapa shetani wewe. Utakuwa ukai hapa. Baya zuri mkubwa wewe. Fankulu. Wewe utakuwa ukai nyumbani kwangu shetani.
Astaghfiru. Astaghfiru.
Tunataka wewe.